Tanga Television, the City Station.
Mara baada ya tatizo kutokea, walituarifu wizara na sisi immediate, naibu katibu mkuu akiongoza na mtendaji mkuu wa RUWASA walifika hapa. Na hili ni disaster au janga linaweza kutokea wakati wowote, lakini muhimu ni jinsi gani unarejesha huduma kwa haraka sana. Hiyo ndio kitu muhimu. Sasa jambo letu la kwanza tunalotakiwa hapa ni kuhakikisha kwamba mji wa Handeni unapata tena huduma ya maji safi na salama. Hilo la kwanza. Na tumeamua kwanza kwamba sasa hivi tuweze kuunganisha na mradi wetu wa HTM Korogwe ambao utaleta maji hapa. Kunatakiwa bomba la mita 300. Wataalamu wataleta tujue kipenyo cha size gani na pressure size gani, lakini wakituambia leo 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 bomba litafika, sababu tuna miradi mingi kwenye mamlaka zote tulizonazo, tutatoa bomba immediately lije hapa. Na tuna timu ya wataalamu, tuna wataalamu kutoka hapa, wapo wengine, tutachukua watu kutoka mamlaka ya maji Tanga, tutaleta wataalamu kutoka Morogoro, tutaleta wataalamu kutoka Dar es Salaam, lakini bomba likifika immediate tutafunga. Mkurugenzi mkuu, naamini leo leo utatupa hivyo, tujue bomba la kipenyo size gani, alafu na pressure kiasi gani. Dar es Salaam tuna miradi mingi, tutatoa mabomba kule, tutaleta hapa, alafu tutakuja kurejesha baadaye. Lakini tunalofanya muhimu ni kuhakikisha kwamba huduma inakuwepo kwa 100%. Pia kuna baadhi ya vioski ambavyo havifanyi kazi, inabidi tuongeze. Mtaalamu atuambie anataka mabomba kiasi gani, mabomba yako, halafu atuambie kiasi gani za kujili kwa kufanya shughuli za ujenzi. Wataalamu tunao, watakuja kufanya na hiyo service. Naamini within one week inaweza kufika, au less than wiki moja tutakuwa na service ya huduma ya maji hapa kwa mjini. Lakini bado kuna maeneo ya vijijini ambayo yameathirika. Tumesema tayari kwamba tumeleta wataalamu wetu wa bonde waweze kuchimba visima kwa haraka haraka, na gari iliyoko Pangani rigi namba 83 inaongozwa na Saidi Kizito itakuja hapa kwa ajili ya kufanya kazi hiyo. Ipo pale. Kesho nimeshaelekeza kwamba aje hapa. Mapesa zile za kufanya operation atachukua mamlaka ya maji ya Tanga na wataanza kufanya kazi mara moja. Then Jumatatu, Jumanne tutaweza kuwapatia hela ya kuendelea, kwa vile hilo limekaa vizuri wala halina shida. Lakini hayo ni mambo ya muda mfupi. Tunatakiwa tuyafanye haya mambo hasa mabwawa, sababu ndio miundombinu ya kudumu kwa muda mrefu. Kama mnavyoona mabwawa mengi kabisa kitaalamu hayakujengwa ipasavyo. Sasa sisi lazima tulete timu kutoka DDCA na wataalamu wetu wahakikishe kwamba tunatengeneza vizuri, hata kama inatokea sasa mafuriko ama mvua za aina gani yaweze kustahimili vizuri. Hilo la kwanza. La pili, vile vile kujenga ni jambo jingine, lakini lazima tuhakikishe tuna maintain, tunayalinda, sababu bwawa ni jambo kubwa sana. Kama hatukulinda, ikitokea kwa mfano kupasuka bwawa linaweza kuleta athari kubwa. Kwa vile lazima tualinde, na sisi wizarani tutaongeza nguvu na taratibu mpya kuhakikisha kwamba mabwawa yote tunaangalia. Je, hivi sehemu ya milango yake ya kupitia kwa emergency maji yanaweza kupita? Je, tunaangalia ipasavyo? Naamini tukifanya hivyo tutaweza kwenda vizuri na mabwawa haya yatakuwa salama zaidi na wananchi watapata huduma ya maji safi na salama. Mwisho kabisa, naomba niwahakikishie ndugu zangu Handeni, huduma ya maji itarejea within 2 days kutoka hapa. Tutaweka kila kitu, nguvu zetu zote, na watapata maji safi na salama kutoka kwenye mtambo wetu wa Korogwe. Kwa vile naomba tu tuendelee kushirikiana na serikali yetu. Serikali yetu iko makini na inafanya kazi kwa haraka. Kama mnavyoona wataalamu kila pahala wamefika. Sasa twendeni kazini, tuache maneno, tuwapelekee wananchi huduma ya maji safi na salama.
Sasa Tanga TV ipo kiganjani mwako kupitia simu yako ya mkononi. Unaweza kupata matukio mbalimbali ya ndani na nje ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya, subscribe YouTube channel yetu Tanga TV Online, lakini pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.